الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Leo siku ya Jumapili tunaendelea na risala ya Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen, Risalatul Hijab, ambayo tulipanga kusoma kwa siku nne na leo ndio siku ya nne. Insha Allah Taala tumuomba Allah atusaidie na atuwafikishe kuweza kuikamilisha risala hii. Jana tulisoma nukta mbili. Nukta ya mwanzo ilikuwa ni adillatul qiyas. Hapo tukasoma maswala ya masalih pamoja na mafasid, tukasoma masalih al-khalisa na masalih arrajiha, kadhalika tukasoma mafasid al-khalisa kadhalik arrajiha. Tukaona kwamba jambo la mwanamke kuwacha wazi uso wake hapaepukani kwake yeye na mafasidi. Mafasidi hayo tukayaona yametajwa na shekhe kwa idadi ya mambo manne. Ya mwanzo ni alfitna, ya pili zawalul haya, kutokwa na haya mwanamke, lakini la tatu iftitanu rijal, kuwafitini wanaume au wanaume kufitinika, lakini la nne ni ikhtilatu nisai birrijal, ni kupatikana mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Baada ya hapo tukasoma adillatul mubihina likashfi alwajh, dalili za wale wenye kujuzisha jambo la kuweka wazi uso. Tukasoma dalili nne zikiwa kama ni hoja kwa wale wenye kukashifu nyuso. Na leo insha Allah taala shekhe anazijibu hoja hizo, ambao utakuwa ndio mlango wa mwisho kwenye kitabu chetu. Aljawabu an hadhihi aladilla, jawabu ya dalili hizi. Shekhe anasema walakin hadhihi aladilla, lakini dalili hizi la tuaridu, hazipingani, Ma sabaqa, na kile kilichotangulia, min adillati wujubi satrihi, katika zile dalili zitangulia zinazoonyesha uwajibu wa kustiri mwanamke uso wake. Wadhalika liwajhaini, na imekuwa hivyo kwa sababu ya sura mbili au namna mbili. Kwa dalili wanazozitumia hazipingani na zile dalili 10 ambazo 4 kwenye Qur'an na 6 kwenye hadithi, hazipingani kwa wajhu mbili. Ahaduhuma, wajhu ya mwanzo, anna adillata wujubi satrihi naqilatun anil asli, hakika ya dalili za uwajibu wa kustiri uso wake, dalili hizi naqilatun anil asli, ni zenye kuhama kutoka katika asili. Asili mwanamke ni mwenye kufaa kuonekana uso wake, lakini zimekuja dalili ambazo ni naqila anil asli, zinatoa katika asili. Wa adillatu jawazi kashfihi, wa adillata jawazi kashfihi, na dalili zinazojuzisha kuweka wazi uso wake, mabqiyatun ala al-asli, dalili hizi zimebaki katika asili yake. Wanaqilu anil asli muqaddamun, na ile dalili ambayo inahamisha kutoka katika asili ni yenye kutangulizwa, kama huwa maarufun, kama jambo hilo linavyojulikana, inda alusuliyin, mbele ya watu wa usuli. Jamani, tuna kaida sisi tunatembea nayo, al-aslu fil ashyai al-ibaha, asili ya vitu vyote ni halali, hata yarida dalil, mpaka ije dalili. Ina maana asili ya kila kitu, kama chakula sisi tule, kama cha kuvaa sisi tuvae, kama cha kuendesha sisi tuendeshe, mpaka ije dalili itwambie kwamba hiyo msile, hiyo hicho msinywe, hicho msivae, hapo tutajizuia. Sasa mfano kula maiti au kula damu, tukiangalia katika asili ni vitu ambavyo al-aslu fil ashyai al-ibaha, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah ndiye aliyeumba kwa ajili yenu vilivyomo ardhini vyote. Kwa hii ni asili, lakini imekuja an-naqlu, imekuja kihamishaji kutoka katika asili, sawa, kwenda katika sheria. Allah akasema hurrimat alaykumul maita waddama wa lahmal khinzir, mumeharamishiwa nyinyi kula maiti, kula damu na kula nyama ya nguruwe. Ina maana vitu hivi kabla ya dalili vilikuwa ni asili, lakini baada vilikuwa ni asili kwa maana ilikuwa ni halali. Baada ya dalili tukatoka katika asili tukakamata nguzo ya kisheria. Tunafahamiana? Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala, asili ya mtu yoyote yule, wewe unaweza kumuoa tu, lakini Allah akaja akawavua akatutoa katika asili, akasemaje? Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti, wakatajwa pameharamishwa kwenu nyinyi kuwaoa mama zenu. Ina maana hii dalili imekuja kututoa katika asili. Je, kushika asili na kushika naqilatun anil asli, kinachotangulizwa ni kipi? Kinachotangulizwa ni naqilatun anil asli. Mmenielewa sijui eh? Kwa hiyo mwanamke kuacha wazi uso wake ni aslu, lakini kuna naqila anil asli ambazo ni nini? Hizo dalili tulizozitoa. Je, kushika asli au kushika naqila anil asli, kipi kinatangulizwa? Kinachotangulizwa ni kushika naqilatun anil asli, kwa sababu yeye atakuwa na ziadatul ilmi, yeye atakuwa na ziadatul ilmi. Ahaduhuma anna adillata wujudi satrihi naqilatun anil asli, dalili zinazoonyesha wajibu wa kusitiri mwanamke uso wake, dalili hizi ni naqilatun anil asli, ni zenye Kunukuliwa kutoa katika asili. Wa adillata jawazi kashfihi, na dalili zilizojuzisha kuweka wazi uso wake, mabqiyatun ala al-asli, ni zenye kubakia katika asili yake. Wanaqilu anil asli muqaddamun, na kihamishaji kukitoa kitu katika asili ni chenye kutangulizwa, kama huwa maarufun inda alusuliyin, kama jambo hili linavyojulikana mbele ya watu wa usuli. Kwa mtu sija akasema kwamba mwanamme kuvaa dhahabu na inafaa, haifai, kwamba wewe ukashika al-aslu fil ashyai al-ibaha, lakini Mtume sallam amekataza kwa wanaume kuvaa dhahabu. Kwa wanaqilu anil asli muqaddam kama huwa maarufun inda al-usuliyin, kama jambo hilo lilivyokuwa maarufu mbele ya watu wa usul. Mfano, kula nyama ya punda, punda kirongwe, ha? Hii asili ilikuwa ni jambo lenye kufaa, watu wakawa wanakula. Akaja akaharamishwa katika vita vya Khaibar mwaka wa 7. Kwa maana kuharamishwa kwake ni annaqilatu anil asli, kwa tutaacha asili ile, tutachukua naqilatun anil asli, tutachukua naqilatun anil asli. Kwa wanaqilu anil asli, kile kihamishaji kutoka katika asili, muqaddamun, ni chenye kutangulizwa, kama huwa maarufun inda alusuliyin, kama jambo hilo linavyojulikana mbele ya watu wa usul. Wadhalika, na limekuwa hivi, lianna al-asla, kwa sababu asili baqa'u shay'i ala ma kana alayhi, ni kubakia kitu kama vile kilivyokuwa, ndio asili. Baqa'u shay'i, kubakia kwa kitu, ala ma kana alayhi, kama kilivyo. Kama kitakuwa japata nini? Kama japata dalili, na kitu kipata dalili, tutatoka kule katika baqa'u shay'i ala ma kana alayhi. Ndio hapa tuliposema fa idha wujida dalilu, patakapopatikana dalili, annaqilu anil asli, chenye kuhamisha kutoka katika nini? Katika asili. Dalla dhalik, itajulisha hiyo dalili, ala turu'il hukmi ala al-asli, juu ya kuhama turu'i ala al-asli, kuhama kwa asili, wa taghyirihi, na kuibadilisha kwake. Walidhalika naqul, na kwa sababu hii tunasema inna ma'an naqili ziyadatu ilmin, yuko pamoja, iko pamoja na an-naqil, kile kihamishaji kile, yuko pamoja na nini? Ziyadatu ilmin, ziada ya elimu. Mpaka an-naqil inakuja, basi kuna ziyadatul ilm, wa huwa ithbat, nayo ni kuthibitisha taghyiru al-hukm al-asli, kubadilisha ile hukumu ya asili. An-naqil anil asli, yeye anakuja kuthibitisha taghyiru al-hukm al-asli, kuja kubadilisha ile hukumu ya kiasili ya kimaumbile, ile hukumu ya kiasili ya maumbile, kwamba bwana al-aslu fi ashiya'i al-ibaha, kwa mimi naweza kumuoa dada yangu. Kuna an-naqil anil asli. An-naqil anil asli ni ipi? Ipo sasa hiyo. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Lau kama si hii aya hii, basi tungalibaki katika asili kwamba hawa wote tungeweza kuwaoa. Wazi jamani? Naam, naam. Walidhalika naqulu, kwa sababu hiyo tunasema inna ma'an naqili, hakika pamoja na an-naqil ziyadatu ilmi, ana ziada ya elimu. Wa huwa nayo ithbatu taghyiri al-hukm al-asli, ni kuthibitisha kubadilisha hukumu ya asili. Kwa hukumu ya asili, dhahabu ilikuwa inafaa kuvaliwa kwa mwanamume. Kadhalika Mtume sallam alikuwa na pete yake, pete yake ile alikuwa kito chake kile anakivaa hali ya kuwa kito kimegeuka katika nini? Katika batnul kaf, katika tumbo la viganja huku. Siku moja Mtume sallam yupo kwenye memba, akaivua pete yake ya dhahabu akaitupa. Masahaba nao wakafanya nini? Wakatupa. Kwa nini? Wameacha asili. Kwa sababu ya kuwepo nini? Kwa sababu ya kuwepo an-naqil, kwa sababu ya kuwepo an-naqil. Wazi jamani. Walmuthbit muqaddamun ala an-nafi, na mwenye kuthibitisha, walmuthbit, na chenye kuthibitisha au almuthbit, mwenye kuthibitisha, muqaddam, ni yenye kutangulizwa, ala nafi, kuliko yule mwenye kukanusha, kuliko yule ambaye anakanusha. Naam, naam. Wa hadha alwajhu ijmali, Sura hii ni sura ya kiujumla tu, thabitun, iliyothibiti. Manake hatujaanza kujibu hoja baada ya moja, ndio maana yake. Hii ni nini? Wajhul ijmali, ni sura ya kiujumla jumla, thabitun, iliyothibiti, hatta ala taqdiri takafu adilla, hata kama mtu atakadiria kuzipiganisha, kuzilinganisha, takafu, kuzilinganisha dalili thubutan wa dalala, kuthibiti kwake na kutoa dalili kwake, kwamba vipi zilizothibiti sana, basi anaweza akafanya takafu, hata kama takafu, lakini kadhalik wa dalala, ipi dalili yake ni yenye nguvu, basi tafadhali mtu anaweza akafanya takafu kuweza kulinganisha. Athani, jambo la pili, innana, bado tukianza kujibu moja moja baada ya moja, hizi za ujumla tu hizi. Innana, hakika yetu sisi, idha taamalna, ikiwa tutazingatia adillata jawazi kashfihi, dalili zinazojuzisha kuacha wazi uso wake mwanamke, wajadnaha, tutazikuta dalili hizo, la tukafi, haziwezi kulingana dalili hizo, adillata alman'i, haziwezi kulingana kukaa pamoja na dalili zilizokuja kuzuia mwanamke kuacha wazi uso wake. Kama unakusudia kuziweka pamoja katika meza moja, ukaanza kuzipiganisha dalili zinazoonyesha kwamba mwanamke aache wazi uso wake na mwanamke afunike uso wazi, basi haziwezi kulingana. Sawa, takafu itakuwa haipo, takafu itakuwa haipo. Tunasema innana idha taamalna, sisi tutakapozingatia adillata jawazi kashfihi, dalili za kujuzu kuacha wazi uso wa uso, wajadnaha, tutazikuta dalili hizo, la tukafi, haziwezi kulingana, haziwezi kukaa pamoja adillata alman'i, na zile dalili zilizokuja kuzuia, wayattadhihu dhalik, na linakaa wazi hilo biljawab, kwa hizi jawabu, an kulli wahidin minha, katika kila dalili moja katika hizo, bima yaati, kwa hivi inafuata. Tunaanza kujibu moja baada ya moja. Ya mwanzo sasa, kwa tuijue dalili ya mwanzo alikuwa anasemaje? Dalili ya mwanzo alikuwa anaichukua maneno ya Allah, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yenye kudhihiri. Akatumia maneno ya nani? Ibn Abbas radhiyallahu anhu ya kwamba ni wajhu pamoja na kiganja na nini na pete. Wazi jamani, kwa maneno ya nani? Ya Ibn Abbas. Tusikize jawabu lake sasa. An tafsiri Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kuhusiana na tafsiri ya Abdullah ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao, thalathatu awjuh, kuna njia tatu za kujibu hii. Ahaduha, ya mwanzo yake, muhtamal, inachukuliwa pana uwezekano anna muradahu, kwamba makusudio yake Ibn Abbas, au anna muradahu, kwamba makusudio yake awwalul amraini, ni lile la mwanzo katika mambo mawili, kabla nuzuli ayatul hijab, manake kabla ya kuteremka aya ya hijab, kwamba Ibn Abbas anaposema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, tafsiri hii kaichukua kabla ya kuteremka aya zinazopelekea mwanamke kuwajibu nini wa kufunika uso wake. Ina maana alisimama kule katika asili kabla haijaja nini annaqil. Tunafahamiana? Ihtimali ya mwanzo, uwezekano wa mwanzo, anna muradahu, kwamba makusudio yake ni awwalul amraini, ni pale mwanzo wa mambo mawili, kabla nuzuli ayatul hijab, kabla ya kuteremka ayatul hijab, kama dhakarahu Sheikhul Islam, kama alivyotaja Sheikhul Islam. Nam, wanaqalna, na tukasimulia sisi kalamahu, maneno yake anifani hivi punde tumetaja maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hii ihtimali ya mwanzo ambayo kwa tumekajibu kwamba anapokusudia hapa Ibn Abbas illa ma dhahara minha, manake kabla nuzuli ayatul hijab, wakati huo ilikuwa inajuzu au ni ruhusa mwanamke kuonekana nini, kuonekana uso wake na viganja vyake kabla ya kuteremka ayatul hijab. Hili ni jawabu la mwanzo. Athani, la pili, bado dalili ya kwanza tunaijibu Yuhtamalu, pana uwezekano anna muradahu, kwamba makusudio yake Azina ni yale mapambo, allati, mapambo ambayo nuhiya an ibdaiha, yamekatazwa kuyadhihirisha, kama dhakarahu Ibn Kathiri fi tafsirihi, kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake. Ukiangalia katika Adillatul Quran, Ibn Kathir Abul Fida radhiyallahu rahmatullahi alayhi alitaja maneno akasema kwamba kinachozingatiwa pale sio yale mapambo, sio mapambo gani? Sio mapambo ya albatina, bali mapambo yale ni mapambo ya adhahira. Kwa Sheikh anasema yuhtamalu, panachukuliwa anna muradahu, kwamba makusudio yake azina ni mapambo allati, ambayo nuhiya an ibdaiha, yamekatazwa kudhihirishwa kwake, kama dhakarahu Ibn Kathiri fi tafsirihi, kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathiri katika tafsiri yake. Wa yuaidu, na inatilia nguvu hadhaini alihtimalaini, hizi ihtimali mbili hizi, tafsiruhu radhiyallahu anhu, tafsiri yake radhi za Allah ziwe juu yake. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume, qul li azwajik, sema kuambia wake zako, wa banatika, na watoto wako, wa nisail mu'minin, na wanawake wa kiumi waumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe mashungi yao mpaka katika sehemu zao za kifua, kama sabaka fi dalili thalith, kama ilivyotangulia katika dalili ya tatu, min adillati alquran, katika dalili ya Quran, katika dalili ya Quran. Naam, sawa. Naam, dalili ya tatu katika dalili ya Quran ilikuwa nasemaje? Dalili ya tatu, ya ayuha nabii, ya ayuha nabii qul li azwajik, sawa, wa banatik wa nisa'il mu'minin. Hapa Ibn Abbas alitafsiri hivi, amara Allahu nisaa almu'minin. Narudi ukurasa 11, amewaamrisha Allah wanawake waumini, idha kharajna min buyutihinna, watakapotoka katika majumba yao, fi haja, kwa shida, maana ayuqtina wujuhahunna, wafunike nini? Nyuso zao. Ibn Abbas huyu huyu, sawa. Kwa kuna ihtimali illa ma dhahara minha, alipopita kama ni alwajhu walkaffaini ni kabla nuzuli ayati alhijab, na tunalitia nguvu hilo Ibn Abbas mwenyewe alipotafsiri aya ya ayuha nabiyyu qul li azwajik, amara Allahu nisaa almu'minin, ameamrisha Allah wanawake wa kiumini, idha kharajna min buyutihinna, watakapotoka katika majumba yao, fi hajatin, kwa shida, ayuqtiana wujuhahunna, wafunike nyuso zao, min fawqi ruusihinna, kuanzia katika vichwa vyao, biljalabibi, kwa majalbabu, wayubdina ainan wahida, na wadhihirishe jicho moja. Nani huyo? Ibn Abbas, ambaye Ibn Abbas huyu huyu ndiye ambaye alileta tafsiri illa ma dhahara minha, maana yake ni nini? Alwajhu walkaffain. Tunafahamiana jamani, tunaelewana vizuri eh? Maana shekhe anakusudia kuiangusha ile kauli ya kusema illa ma dhahara minha ni alwajhu walkaffaini au alwajhu walkaffani, uso na viganja viwili. Naam, naam. Yuhtamalu, anachukuliwa anna muradahu, kwamba makusudio yake azina ni mapambo, allati, mapambo ambayo nuhiya an ibdaiha, amekatazwa kuyadhihirisha, kama dhakarahu Ibn Kathiri fi tafsirihi, kama alivyotaja Imam Ibn Kathiri katika tafsiri yake. Wa yuayidu hadhihi alihtimalaini, na inatia nguvu ihtimali mbili hizi tafsiruhu, tafsiri yake Ibn Abbas radiyallahu anhu liqaulihi ta'ala, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, qul li azwajika, sema kuambia wakezo, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisail mu'minin, na wanawake wa kiumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna, kama sabaqa fi dalili thalith min adillati alquran. Tumeyaona man tafsiri nani ya Ibn Abbas radiyallahu anhu athalith. Kwa maana Ibn Abbas msimamo wake kwamba mwanamke haruhusiwi kukashifu nini uso wake, kutokana na dalili gani? Ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatik. Kwa wewe ukichukua dalili Illa wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, alafu kasema illa ma dhahara minha, maana yake nini? Alwajhu walkaffani, mtakuwa hujafanya uadilifu. Tunafahamiana? Athalith, nasema sura tatu, si ndio? Bado dalili ya mwanzo, idha lam nusallim, tutakapokuwa hatujasallim amri sisi, anna muradahu, kwamba makusudio yake ahadu hadhaini alihtimalain, ni moja katika hizi ihtimali mbili, fa inna tafsirahu, basi tafsiri ya Ibn Abbasi la yakunu hujja, haiwi tafsiri hiyo ni nini? Hujja. La yakunu tafsiruhu hujjatan, tafsiri ya Ibn Abbas haiwi ni hoja. Yajibu qabuluha, ambayo inawajibika kuikubali, au yajibu qabuluha, tafsiri yake itawajibika kuikubali idha lam yuaridhu sahabiyun akhar, itakapokuwa kauli yake haijapingana na sahaba mwingine. Nanielewa jamani? Haya, tukadirie kwamba wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, Ibn Abbas akasema alwajhu walkaffan. Haya, tuchukulie hivi. Idha lam yusallim, ikiwa hatujasalimisha sisi, anna muradahu, kwamba makusudio yake ahadu hadhaini ihtimalaini, moja kati ya ihtimali hizi, fa inna tafsirahu, tafsiri yake Ibn Abbas la yakunu hujjatan, haiwi hoja, yajibu qabuluha, inawajibika kuikubali tafsiri ya sahaba idha lam yuaridhu sahabiyun akhar, itakapokuwa haijapingana na nini, na kauli ya sahaba mwingine. Fa in aradahu, ikiwa itapingana sahabiyun akhar, na sahaba mwingine, ukhidha bima, itachukuliwa dalili ambayo turujihahu aladillatu alukhra, imetiwa nguvu na dalili nyingine. Kwa tutaichukua dalili yenye nguvu. Naam. Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na Ibn Abbas huyu qad arada tafsiruhu, imekwenda kinyume tafsiri yake Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na tafsiri Abdullah bin Mas'ud. Sawa, ina maana Ibn Abbas yeye tuchukulie kwamba amesema alwajhu walkaffani, tuchukulie kauli hiyo kwamba imethibiti kwa yeye, lakini kauli ya sahaba inakuwa ni hoja itakapokuwa kauli yake haijapingana na sahaba mwingine. Ikitokezea kauli ya sahaba imepingana na kauli ya sahaba mwingine, inachukuliwa kauli gani ambayo ina nguvu? Twendeni mbele. Naam. Wa Ibn Abbas, na Ibn Abbas kad arada tafsiruhu, imepingana tafsiri yake Ibn Mas'ud, na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu haikufassara qawlahu, pale alipofasiri Ibn Mas'ud kauli yake Allah illa ma dhahara minha, kwa tafsiri nini Ibn Mas'ud? Birrida, ni ile rida, kisidhihiri isipokuwa arrida, ile nguo ya juu, wathiyab, na ile nguo, wa ma la budda min dhuhurihi, na kile ambacho hakina budi kudhihiri kwake, ile nguo ambayo haina budi kudhihiri kwake. Fawajaba, basi hapo pakawajibika talabu tarjih, kutaka nini? Tarjih. Ipi ina nguvu sasa? Sawa, hapo ikalazimika kutafuta nini? At-tarjih. Naam, talabu tarjih wal amalu bima kana rajiha, na kuifanyia kazi ile ambayo itakuwa ina nguvu, fi tafsirihima, katika tafsiri zao, kwa tutatafuta ipi ina nguvu. Kwa tukitafuta yenye nguvu katika wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, maana tutafanya nini? Tutatafuta vile ambavyo vinafanya nini, vinatia nguvu dalili, kulli azwaji wa banati. Kwa tukichukua aya hii inatia nguvu kauli ya nani? Ibn Abbas, au inatia nguvu kauli ya Ibn Mas'ud? Ibn Mas'ud. Kwa Ibn Mas'ud kwa nguvu kwake yeye. Tukirudi tena anasemaje? Naam, yudinina alayhinna min jalabibihinna waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, inatia nguvu kauli ya nani? Ibn Abbas, Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud, ina maana kauli ya Ibn Mas'ud kwa ni nini? Ni yenye nguvu, na kauli ya Ibn Abbas itaachwa. Vipi? Jawabu shafia kafia? Ha? Jawabu vipi? Natosheleza jawabu. Wallahi. Allah. Jawabu natosheleza.
Dalili ya pili sasa tunaijibu. Tutamaliza mapema inshallah. Dalili ya pili tunaijibu dalili ya pili. Dalili ya pili ilikuwa nasemaje? Ma rawahu Abu Daud. Rudini nyuma katika Dillatul Mubihin. Ma rawahu Abu Daud fi sunanihi an Aisha radhiyallahu anha anna Asma bint Abi Bakr, kwamba Asma mtoto wa Abu Bakr radhiyallahu anhu dakhalat ala rasulillah, aliingia kwa mjumbe wa Allah, wa alaiha thiyabu riqa, aliyakuwa na nguo iliyokuwa nyepesi. Fa'arada anha, Mtume sallam akampuuza Asma, waqala, kisha akasema, ya Asma, ewe Asma, innal mar'ata, hakika ya mwanamke, idha balagat, atakapofikia mwanamke sinna almahil, umri wa baligh, lam yasluh, haisilii kwake yeye, an yura minha, kuonekana, illa hadha wa hadha, isipokuwa hichi na hichi. Wa ashara ila wajhihi wa kaffaihi, akaashiria kwenye uso wake na viganja vyake. Na maana kuonekana uso ni jambo lenye kufaa kwa dalili hii. Twendeni kuijibu sasa. Wa an hadithi Aisha, na kwa hadithi ya mama waumini Aisha, bi annahu dha'if. Hadithi ya mama Aisha ni dhaif. Hadithi ya ummu almu'minina Aisha ni dhaif. Naam. Min wajhaini, udhaifu wake katika njia mbili. Ahaduhuma, njia ya mwanzo, al-inqita', kuna inqita' baina Aisha wa Khalid. Kuna inqita' baina ya Aisha wa Khalid ibn Duraik, sawa, ibn Duraik alladhi rawahu anha, ambaye amesimulia kutoka kwa nani? Kwa mama waumini Aisha radhiallahu anha. Pana inqita', na sote tunajua kwamba sharti ya hadithi sahihi ni nini? Ittisalu as-sanad, ittisalu as-sanad. Itakapokatika sanadi, basi hadithi hiyo imekosa sharti ya kuwa sahihi. Sawa? Na hadithi hii ina inqita'. Naam, kama a'allahu bidhalik, kama alivyoitia ila hadithi hiyo Abu Daud nafsuhu, Abu Daudi mwenyewe, haithu qala, pale aliposema Khalid ibn Durayd, huyu Khalid ibn Durayd lam yasma' min Aisha, hakusikia kwa Aisha. Wakadhalika vile vile a'allahu Abu Hatim ar-Razi, Abu Hatim ar-Razi ameitia ila. Ina maana hadithi na nini? Hadithi ni munqati', hadithi ni munqati', na hadithi munqati' min aqsam al-hadith, min aqsam al-hadith ad-dha'if, ni katika vigawanyo vya hadithi vilivyokuwa dhaifu. Sawa jamani? Tayeb. Sura ya mwanzo ndio hiyo, hadithi ni munqati. Sura ya pili, anna fi isnadihi, kwamba katika sanadi yake hadithi hii kuna Sa'id ibn Bashir an-Nasri nazilu Dimishq, mtu ambaye ameteremka katika mji wa Dimishq, ni mwenye kufikia katika mji wa Dimishq. Huyu Sa'id ibn Bashir an-Nasri huyu tarakahu Ibn Mahdi, Ibn Mahdi amemwacha, amesema mtu huyu matruk, hadithi yake mtu huyu matruk. Wa dha'afahu Ahmad, Abu Abdullah Shaybani yeye akamdhaufisha huyu Sa'id ibn Bashir an-Nasri. Wa Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in na yeye akamdhaufisha. Wa Ibn al-Madini, angalia kidogo hivyo, vyote ni kwa nini wamemdhaufisha. Wa An-Nasa'i kadhalika, al-Imam an-Nasa'i amemdhaufisha. Wa ala hadha, kwa msingi huu, fal hadithu dha'ifun, hadithi ni dhaifu, hadithi ni dhaifu. La yuqawimu, haiwezi kusimama hadithi hii, au la yuqawamu, haiwezi kusimamishwa ma taqaddama, na kile kilichotangulia, min al-ahadithi sahiha, katika hadithi sahihi adalla, zenye kujulisha ala wujubi alhijab. Huwezi kuzilinganisha pamoja, ukaichukua hadithi hii ya mama Aisha kuhusiana mama Asma binti Abi Bakar kuvaa nguo yake nyepesi na Mtume sallam akamwambia maneno aliyomwambia na hadithi ambazo kama tumezisoma, haiwezekani kuwezekana pamoja. Wa aidha, na vile vile haya tujalie hadithi hapa, taslimu mjadala, taslimu mjadala, tutoke kwenye usahihi. Ya sawa, hadithi sahihi, hadithi sahihi. Wa aidan fa inna Asma bint Abi Bakar, Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha kana laha, alikuwa nayo yeye hina hijrati nabii, wakati wa Mtume sallam anahama kutoka Maka kuelekea Madina, alikuwa yeye ni nani? 27 sana, ni mwanamke mwenye umri wa miaka mingapi? 20 na ngapi? 27. Fahiya kabiratu sinni, huyu mwanamke alikuwa ni mkubwa. Fayabudu, jambo hili liko mbali kweli kweli. Fayabudu, jambo linakuwa mbali, an tadkhula ala nabi, kwamba aingie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alaiha thiyabu liqa, aliyakuwa na nguo nyepesi, tasifu minha, ambayo inasifia mwili wake, masi walwajhi walkaffain, usiokuwa uso na viganja viwili. Wallahu a'lam. Tunasema jambo hili ni muhali, jambo hili ni nini? Ni muhali, kwamba eti kwamba Asma binti Abi Bakar wakati Mtume sallam anahama kutoka Maka kuelekea Madina ana miaka mingapi? Ana miaka 27. Na kadhia hii kwamba ameingia kwenye nyumba ya dada yake, kwa sababu Mtume sallam hakuingia katika nyumba na nani? Na Aisha, wakati yuko wapi? Yuko Maka. Alikuja kaingia nyumba wakati yuko wapi? Yuko Madina. Ina maana Mtume anahama kwa miaka 27. Miaka mingapi baada ya kufika Madina Mtume sallam akaingia ndani kwa mama Aisha radhiallahu anha, kulikompelekea man Asma binti Abi Bakar kuingia kwa ndugu yake, kuingia kwa shemeji yake, alafu amuone hivi. Si mnanielewa? Kwa hiyo jambo hili fayabudu linakuwa mbali kabisa. Fahiya kabiratu sinni, yeye alikuwa ni mtu mzima. Fayabudu inakuweko mbali, an tadkhula ala nabi, kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa alaiha thiyabu liqa, hali ya kuwa na nguo nyepesi, tasifu minha, ambayo kwamba inasifia mwili wake, si walwajhi walkaffain, ukiachilia uso na viganja viwili. Hii haiwezekani. Wallahu a'lam, akisema Allah ndiye mjuzi. Thumma, kisha ala taqdiri siha, juu ya kukadiria hadithi ni sahihi. Haya, tufanye hadithi ni sahihi. Yuhmalu, inachukuliwa hadithi ala ma qabla alhijab, kwamba ilikuwa ni kabla ya nini? Kabla ya hijab, kabla ya hijab. Lianna nusus alhijab, kwa sababu nusus za hijab, nusus alhijab ni nini? Ni naqilatun anil asli, ni naqil kutoka katika nini? Katika asli. Fataqaddama alayhi, sawa, limetangulia jambo